Rudi katika aya ambayo tuliiacha katika siku zilizopita, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ila Allahi turja'u al-umur, ni vyake Mwenyezi Mungu vilivyo mbinguni na ardhini, kwa kumiliki, kwa kuviumba, kwa utumishi, vyote ni vyake. Na kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yote yanarudishwa. Leo tunaanzia kuntum khaira umma. Katika aya ya mwanzo Allah alisema waltakum minkum umma, alitutaka katika sisi ummati Muhammad litoke kundi lijitolee kazi yake iwe ni kuamrisha mema na kukataza mabaya. Hapo anatuambia hilo kundi kweli limetoka. Kuntum khaira umma, hakika mumekuwa umma bora. Hakika nyinyi ummati Muhammad mumekuwa umma bora. Ta'muruna bil ma'ruf ukhrijat linnas, umma bora ambao umetolewa kwa watu, kana kwamba yupo aliyetoa kundi hilo katika watu wote aliowaumba, japo hakutajwa hapa, manake ukhrijat ni mabniyun lil majhul, aliyetoa ni nani? Ukiona hivyo ujue aliyetoa ni Allah, kwa sababu Allah hana haja ya kujitaja, kana kwamba kuna mkono ambao hauonekani hapo umetoa kundi miongoni mwa viumbe ukasema hili ni kundi bora katika umma. Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu aliyefanya kazi hiyo. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas, hakika mmekuwa umma bora mliotolewa katika watu. Ubora wenu ni nini? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Mambo matatu ndiyo yanayoufanya ummati Muhammad ukawa umma bora, na utaendelea kuwa umma bora maadamu mambo matatu haya yapo. Lakini siku yakikosekana mambo matatu haya, ubora utakuwa umekosekana. Jambo la kwanza, ta'muruna bil ma'ruf. Jambo la pili, tanhauna 'anil munkar. Jambo la tatu, tu'minuna billah. Kwa kuamrishana mema na kukatazana mabaya na juu ya imani yenu mliyokuwa nayo, huu ndio ubora wenu. Sasa nini maana ya maarufu na nini maana ya munkar? Ulama tafsiri wanasema almarufu huwa ma shara'ahu ash-shari'u wastahsanahu al-aqlu as-sahih was-salim. Maaruf maana yake ni kila jambo ambalo sheria imeliamrisha na kila jambo zuri ambalo akili iliyosalimika lile jambo naliona ni jema, na jambo ambalo kawaida huwa lile jambo linapongezwa na linasifiwa. Ndio maana ya maarufu. Ukiona jambo ambalo sheria imeliamrisha au akili iliyo salama inalikubali na kulifurahia, au maarufu katika jamii hili jambo ni jambo jema, hii ndio maana ya neno maarufu. Na kinyume chake ndio na maana ya neno munkar. Ukiona jambo ambalo sheria imelikataza na ikalichukiza na akili iliyosalimika inalikataa na inalichukia lile jambo, sio kila akili, akili iliyosalimika, kwa sababu zipo akili nyingine zinaona bangi ni chakula, zipo akili nyingine zinaona mwanadamu ili apate uhuru hata jinsia moja zinaweza zikaoana. Ni akili za watu, ni maprofesa wamesoma, lakini zile si akili salama. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba kila kitu ambacho akili inakiona ni kizuri ndio maarufu, lakini kila kitu ambacho akili iliyosalimika inakiona ni kizuri ndio maarufu. Lakini kabla ya akili, sheria na Uislamu imekikubali kile kitu. Kwa hiyo lazima maarufu ipitishwe na vitu viwili kwa vitatu. Kwanza sheria, pili akili iliyo salama, tatu al-urf, yani jambo lililokuwa maarufu katika jamii. Kwa hiyo hakuna atakayepinga Kwamba gay marriage au ndoa ya jinsia moja, kila mtu hata asiyekuwa Muislamu akisikia tu hilo jambo anakunja uso wake, mwanamme akaolewe na mwanamme mwenzake. Ndio maana unaona vinapopiga kelele vyombo mbalimbali, activists mbalimbali, kwa kuwa tu limetajwa swala hili kwamba wanajinsia moja wanaotaka kuoana wanakwenda mahakamani kuishtaki katiba au sheria au nchi fulani, kwa nini wanawanyima uhuru huu? Utasikia watu huko hata wasiokuwa Waislamu, hawa watu kwa nini wanapigania kitu ambacho hakina faida, hakina maana, hakileti mantiki? Hii ndo akili iliyo salama. Pamoja na sheria na akili iliyo salama, ikikwambia jambo ni zuri, basi hili jambo huwa ni zuri, na ikikwambia jambo ni baya, bila shaka lile jambo ni baya. Kwa hiyo kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mmekuwa umma bora uliotolewa kwa watu. Ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrishana mema, watanhauna 'anil munkar, na mnakatazana mabaya, watu'minuna billah, na mnamwamini Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa hii ubora wa mtu vipi unakuja mpaka mtu anakuwa ni mtu bora katika jamii, Mtume akasema khairun nas, mtu bora, amiruhum bil ma'ruf, ni yule anayefanya kazi ya kuamrisha watu mema, wa anhahum an munkar, na yule anayefanya kazi ya kuwakataza watu na mabaya, atqahum lillah, na yule aliyemcha Mungu zaidi kuliko wote, awsaluhum lirrahim, na yule ambaye anaunga koo kuliko mtu yoyote. Haya mambo ni matukufu sana, na iwapo mtu atakamatana nayo hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, fadhila kubwa sana zitapatikana. Khairun nas, mtu bora, amiruhum bil ma'ruf, aliyekamatana na kazi ya kuamrisha mema, anhahum an munkar, aliyekamatana na kazi ya kukataza watu mabaya, atqahum lillah, aliyekuwa mcha Mungu kuliko watu, awsaluhum lirrahim, kazi yake ni kuunga koo, kwa maana anawaheshimu wazazi, anaheshimu Waislamu wenzake, yeye hakati koo. Hawa ndio watu bora katika jamii. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum, na lau hao watu waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara wangeamini kumwamini Muhammad, lakana khairan lahum, hilo lingekuwa bora kwao. Inaonyesha hii aya ina sababu zake za kushuka, na sababu ya kushuka aya hizi, Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud, Ubay ibn Ka'b, Salim Maula Abi Hudhaifa, Muadh ibn Jabal, siku moja walikutana na kundi la Mayahudi, wakawaambia wale Mayahudi, tunakuiteni katika Uislamu, yani wakawafanyia dawa, nad'ukum ila alislam. Mayahudi wakajibu wakasema, inna dinana, hakika dini yetu, khairu din, ni dini bora kuliko dini alladhi tad'unana ilayhi, kuliko hiyo dini yenu mnayotuita. Yani sisi Mayahudi dini yetu ni bora kuliko Uislamu. Kwa nini mnatuita katika dini ambayo haina ubora wowote? Wa nahnu khairu umma, na sisi Mayahudi ndio watu bora, taifa bora. Na hii kila siku wanalirudia Mayahudi, wanasema nahnu abnaullah, sisi ni watoto wa Mungu, au sha'bullahi almukhtar, taifa la Mwenyezi Mungu lililochaguliwa. Hivi ndivyo wanavyojiita Mayahudi, na watu wote katika ulimwengu wanawaona kwamba wana haki ya kuwatumikia wao, ni kama watumwa wao. Kwa hiyo Waislamu walipowalingania Mayahudi, Mayahudi wakawajibu wale Waislamu kwamba nyinyi hamna haja ya kutuita katika dini ambayo sisi tuko katika bora kuliko dini ambayo mnatuita, na sisi ni umma bora kuliko umma huo. Ulama tafsiri wasema ndio ikashuka kuntum khaira umma ukhrijat linnas, nyinyi ndio mmekuwa umma bora uliotolewa kwa umma wote na watu wote waliopita. Msishughulishe na maneno ya Mayahudi walaojipa kabla ya kupewa. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, Watu'minuna billah walau amana ahlul kitab lakana khairan lahum. Na hao ahlul kitab hawana ubora wowote kwa sababu lam yu'minu bi Muhammad, hawajamwamini nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum, na lau wangeamini kumwamini Muhammad, hiyo ingekuwa bora kwao. Minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqun, wamo miongoni mwao ambao ni waumini lakini ni wachache. Wa aktharuhum, lakini wengi wao Mayahudi, fasiqun, ni mafasiq. Na fasiq ni mtu aliyetoka katika taa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika Mayahudi na uadilifu wa Mwenyezi Mungu, tizama Allah alivyokuwa mwadilifu wa kuzungumza. Na hii aya ni mafunzo maalum kwa ummati Muhammad kwamba kuweni waadilifu hata mnapoongea, msigeneralize mambo mara nyingine mkasema wote ndo hivyo hivyo tu. Hapana, wapeni wale waliokuwa hawamo haki yao. Mwenyezi Mungu anawapa Mayahudi baadhi yao haki yao ya kuwa wacha Mungu na wema. Anasema walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum minhum almu'minun, wapo miongoni mwao waumini ahlul kitab kama Abdullah ibn Salam, An-Najashi, yule mfalme aliyekuwa wapi Ethiopia, alikuwa ni Nasara, lakini ni katika waumini wakubwa. Yupo Myahudi aliyesilimu akiitwa Thalaba, yupo mwingine Yahudi alisilimu akiitwa Asad. Wote hawa ni wachache waliingia katika Uislamu, wanasifiwa kwamba sio wote Mayahudi kwamba ni wabaya, wala tukizungumza tuseme ndo wote tu hali moja, la, minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqun, miongoni mwao wapo waumini na wengi wao ni mafasik. Lan yadhurrukum illa adha, ndiyo halitowadhuru lolote kutoka kwao enyi Waislamu, hasa wale Waislamu Mayahudi. Waislamu Mayahudi waliposilimu, Mayahudi waliwatangazia vibaya mitaani, wakasema innal ladhina taraku dinana laysu bikhiyarina, hawa walioacha dini yetu hao wakafuata Uislamu wala hawana ubora wowote, wala si katika watu bora wala katika wanachuoni wetu. Bal innahum min sufahaina, hao ni katika wale wapumbavu wetu, ndio maana wameacha Uislamu, dini ya kweli, wameingia katika Uislamu. Kwa hiyo msishangae kwamba wapumbavu wetu wametoka wamekuja kwenu. Sufaha ni watu wasiokuwa na akili, watu ambao hawana thamani yoyote. Wakawa wanatukana akina Abdullah ibn Salam, akina Asad, akina Thalaba, wote kwa sababu wameacha Uyahudi wameingia katika Uislamu. Kwa hiyo lam yatruku dinana, hawakuacha illa shiraruna, waovu wetu ndio walioacha dini yetu wakaingia katika Uislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawapa kitulizo hapa, anawaambia lan yadhurukum, haya mashambulizi yao na vitimbi vyao hayatukudhuruni kitu chochote, illa adha, isipokuwa madhara mtakayoyapata ni ule udhia mdogo mdogo wa matusi na kejeli na kuumbuana, hicho kitakupateni. Wakimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwatukana nyinyi kwamba ni masufaha, ni shuraru nas, hilo litakupateni. Lakini yale madhara makubwa makubwa Allah atakukingeni nayo. Na hii ni bishara maalum Mwenyezi Mungu anawaambia Waislamu kwamba Mayahudi nitakukingeni nao ikiwa kweli nyinyi ni Waislamu wa kweli. Lan yadhurukum illa adha, haitokupateni madhara isipokuwa madhara madogo ya udhia wa matusi na maneno mashambulizi wanaokupeni. Lan yadhurukum illa adha wa in yuqatilukum, na haya madhara madogo madogo tadhhabu ma'a dhahabi al-ayyam, yanaondoka kwa kuondoka kwa masiku. Matusi yataondoka kwa kuondoka siku, mashambulizi hajaa yanaondoka kwa kuondoka masiku. Ni vitu ambavyo havitobakia milele. Hata kama wataandika kwenye magazeti, mwisho yale magazeti yatachukuliwa, yatafungiwa nyama kwenye bucha, yatakwisha.
Hata kama watachora vikatuni kumtukana Mtume, mwisho yale magazeti yatafungiwa supu, yatakwisha. Na hata kama yatabakia yataliwa na wakati, maana kuna wakati vitu vipo lakini taakuluhu zaman, vinaliwa na wakati kila unavyokwenda. Ni vitu vidogo visikusumbueni. Kwa hiyo madhara makubwa hayatokupateni katika mili yenu au katika roho zenu. Lan yadhurukum illa adha, ni udhia mdogo tu. Wa in yuqatilukum, na wakiamua kukupigeni vita, yuwallukumul adbar, watakupeni migongo yao. Thumma la yunsarun, kisha hawatonusuriwa. Maana ya kukupeni migongo, maana yake watakimbia. Mtu anapokupa mgongo maana yake amekukimbia, lakini anapokupa uso maana yake amekufesi. Kwa hiyo hii ni kinaya kwamba wakiamua mapambano kati yenu na wao wa Mayahudi, hawatopata kuthubutu mbele yenu isipokuwa kukimbia. Yuwalluna al-adbar thumma la yunsarun, kisha hawatonusuriwa, hawatopata nusra kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa mtu anaweza akajiuliza, kwa nini Waislamu wakipambana na Mayahudi wanashindwa? Hawajawahi kushindwa Waislamu kwa kupambana na Mayahudi hata siku moja, kwa ahadi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumesoma hapa katika historia vita vya Khaibar ambavyo vilikuwa kati ya Waislamu na Mayahudi. Pamoja na wingi wa Mayahudi na silaha walizokuwa nazo, lakini mliona namna Bwana Mtume na masahaba waliwafanya. Mliona walivyotolewa katika mji wa Madina, Banu Qainuqa. Mliona katika vita vinaitwa Bani Quraidha, katika Ghazwatul Ahzab, vita vya makundi, Mayahudi walivyokuwa wadhalilifu. Katika vita vyovyote alivyokutana Bwana Mtume na Mayahudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake walishinda. Na sera ni hii hii, haitobadilika mpaka siku ya Kiyama. Mkija mkiona mmewafesi Mayahudi na mmeshindwa, utizameni vizuri Uislamu wenu, tizameni vizuri itikadi zenu, tizameni vizuri na mjipange upya, tumekosea wapi? Kwa nini ahadi ya Mwenyezi Mungu na ushindi wake haukuwa jirani yetu? Hilo ndo suala la kujitizama sana wakati wa mapambano yoyote na Mayahudi, kwa sababu ya aya hizi, lan yadhurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukumul adbara thumma la yunsarun. Tunakwenda sawa? Naam. Na wakipambana nanyi watakupeni migongo, kwa maana watakimbia, kisha hawatonusuriwa. Kwa nini? Duribat alaihim dhillatu ainama thuqifu illa bihablin min Allahi wa hablin min an-nasi wa ba'u bighadabin min Allah wa duribat alaihim al-maskana dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati Allahi wa yaqtuluna al-anbiyaa bighayri haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Duribat alaihim dhilla, wamelazimishiwa juu ya miti yao, migongo yao, juu ya nyuso zao, juu ya vichwa vyao udhalilifu. Wamepigwa chapa, duribat. Ule unyonge na udhalilifu ni kama rubber stamp ambayo haibanduki katika nyuso zao wala migongo yao wala mili yao. Ndio maana limekuja neno duribat. Duribat alaihim dhilla, wameambatanishwa juu yao udhalilifu, unyonge. Aina ma thuqifu, aina ma wujidu, pahala popote watakapokuwepo. Ahadi nzito nzito hizi ni juu ya Mayahudi tu waliomkosea Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Popote watakapokwenda watakuwa na udhalilifu. Sasa picha ya haraka haraka, ukiwaona Mayahudi vyovyote utakavyowaona, ujue wako na udhalilifu wa hali ya juu katika maisha yao. Kazi yao ni kukusanya hela tu za riba na kutotosheka. Ni sawasawa na yule bwana aliyokwenda mtoni na chupa yake ya half lita tu, anataka maji, kuteka tu akakuta joka kubwa limemsimamia.
Hili joka linakunywa maji na bado haliridhiki, maji ya ziwa lote lile halijatosheka. Amekuja mtu anataka half liter, mmemtoa mbio, hataki achukue. Huu ni unyonge wa hali ya juu. Na wako aina hii matajiri wengine ambao wana pesa nyingi sana katika maisha yao, ukiwaona utafikiri ni matajiri, lakini wanakudhulumu wewe maskini 100,000 yako, zile zake milioni na bilioni zote bado hazijamtosha. Ndivyo walivyo Mayahudi, bado wanakula riba, bado wanataka kuwanyang'anya na kufyonza damu za watu na udhalilifu. Huu ni udhalilifu kwa kila maana ya neno. Kwa hiyo unaweza ukaona watu wengine ni matajiri, lakini kwa hakika ni maskini, na unaweza ukaona watu ni maskini, lakini kwa yakini ni matajiri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhuribat alaihim dhillatu ainama thuqifu, wamedhalilishwa kila wanapokuwepo, wamepigwa chapa na udhalilifu kila wanapokwenda. Illa bihablin min Allah, labda wapate msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wa hablin minan nasi, na msaada kutoka kwa watu. Wataupataje msaada huo? Yani wale Mayahudi na Manasara wanapokuwa chini ya dola ya Kiislamu wanaitwa ahlu dhimma. Ahlu dhimma ni watu ambao wana ahadi maalum, kwa sababu wametii amri, inabidi wapewe haki zao kamili na wapate amani. Kwa njia hiyo wanapata amani, lakini kwa njia yoyote nyingine hawapati amani na wanakuwa wadhalilifu. Tumefahamiana? Illa bihablin min Allah wa hablin min annas, kwa msaada kutoka kwa Allah, kamba kutoka kwa Allah, nyongeza kutoka kwa Allah, huwapa wao angalau afueni pale wanapokuwa chini ya Waislamu, dola ya Kiislamu, wakawa wanapata haki zao, kama Mtume alivyokuja Madina, alikuja akapata Banu Qainuqa, Banu Nadhir, Banu Quraidha, akaandika katiba kwamba hawa wote ni raia na ni watu wa nchi hii na wana haki zao, wasibughudhiwe, wabaki katika dini yao. Wamezipata hizo haki hizo, lakini walizikosa baada ya kwamba kufanya uhaini katika kutaka kumuua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Illa bihablin min Allah wa hablin min an-nas wa duribat alaihimul maskana, na wamepigwa chapa vile vile ya umaskini. Mayahudi ni maskini. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataja watu ambao wana control ulimwengu kwa hela na fedha, lakini ndio upate kujua kwamba utajiri sio hela. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam angelikuwa anajua maana ya utajiri kwamba ni hela, ingekuwa richest man in the world, kwa sababu majabali yalikuwa yakimbembeleza, ya Rasulullah, tunataka sisi tuwe dhahabu ili upate kutumia wewe. Rawadathu aljibal. Sasa ukitaka kujua umaskini na utajiri, hakika isome ile aya inayosema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wakadhalika alyawma tunsa. Yeyote mtu ambaye ataupa mgongo utajo Uislamu, Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, atakuwa na maisha ya dhiki. Yeyote ambaye atakipa kitabu cha Mwenyezi Mungu mgongo atakuwa na maisha ya dhiki. Ukitizama unaona makafiri hawana maisha ya dhiki, ndo maoni yako, na wamekipa kitabu cha Mungu mgongo, bali wanakitukana hasa, bali wanakichoma, bali wanakitusi. Lakini ukitizama unaona wao ndo wanatembea katika hii dunia popote wanapokwenda, kila wanachokihitaji, hawana shida. Si ndivyo tunavyoona? Mara nyingi vijana wetu kutoka Afrika wana cross mpaka wanaghariki katika bahari, wanakufa kwa sababu wanakwenda wapi? Wanakwenda Europe, wanakwenda America, wanakwenda kutafuta nini? Wanasema kule ndo kuna better life, maisha mazuri kabisa. Kwa sababu je, ni Waislamu wale? Maisha mazuri yanatoka wapi? Je, Mwenyezi Mungu amesema uongo kwamba mwenye kukiacha kitabu cha Mungu atakuwa na maisha ya dhiki? Kwa sababu hatujui sisi maisha ya dhiki ni yepi, wala maisha mazuri ya saada ni yepi. Hatuna kipimo halisia cha kupima uzuri na saada na dhanka na dhiki iko wapi, inatoka wapi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anayetufahamisha haya mambo. Kwa hiyo kujua hakika ya maisha, ndugu zangu, mpaka uwe na kipimo halisi cha Uislamu ulichofundishwa na mtume wako sallallahu alaihi wasallam.
Uislamu uliokufahamisha maisha halisi, saada ni ipi? Ndio mmoja katika wenye kusema walioifahamu vizuri hali hiyo akasema, anasema laisa alghina, sio utajiri wa cargo na material na makontena na hela nyingi, innama alghina ghina nafs, utajiri ni utajiri wa nafsi, wa roho na moyo na saa. Ndio huwa aliyokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila kitu kilikuwa kwake ni sawa, ni sahali, kwa sababu alikuwa amemiliki utajiri mkubwa sana wa roho yake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhuribat alaihimul maskana, na wamelazimishwa kuwa maskini siku zote, wamepigwa nao chapa umaskini huo. Wadhuribat alaihimul maskana waba'u bighadabin min Allah, ndiyo, na wakarudi na hasira za Mwenyezi, na hili ni kubwa kuliko yote. Naam, dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llah lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbara thumma la yunsarun duribat alayhim adh-dhillatu aynama thuqifu, wamepigwa na chapa ya udhalilifu popote watakapopatikana, illa bihablin min Allahi wa hablin min annas, ila wapate msaada kutoka kwa Allah na kutoka kwa watu. Wabau bighadabin min Allah, ndiyo, na wakarudi na hasira za Mwenyezi Mungu katika maisha yao yote. Waduribat alaihimul maskana, na wakalazimishiwa umaskini katika hali zote. Dhalika, hayo yote, biannahum, kwa sababu yao walikuwa wanafanyaje? Kanu yakfuruna biayati llahi, walikuwa wakazikufuru aya za Mwenyezi Mungu. Wayaktuluna alanbiya, na wanawaua mitume bighairi haq, pasi na haq. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Hayo yote tuliyoyataja ya umaskini na udhalilifu na unyonge ni kwa sababu ya maasi. Na hapa kuna somo tunasomeshwa kwamba kumbe maasi ndiyo yanayoleta unyonge, udhalilifu, laana, ghadhab za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaambiwa tujitenge na maasi na udhalilifu utakuwa hautupati. Tujitenge na maasi, ghadhab za Mwenyezi Mungu zitakuwa mbali. Na kwa sababu wanadamu ni watu wa kuasi kila wakati, ndio maana lile kundi liwepo katika maisha. Ndio kazi hii ambayo kila siku tunaifanya. Kila siku watu wanafanya dhambi usiku na mchana, lakini wakija watu kuwakumbusha bado wanarudi, wana repent, wanatubu kwa Allah na hali inakuwa nzuri. Na katika hadithi Bwana Mtume anasema, wallahi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar, mtaamrishana mema na mtakatazana maovu, hiyo ni lazima. Au la yushikanna Allah an yab'atha alaykum adhaban, bila ya kuyafanya hayo Allah atatuma adhabu alaikum, juu yenu. Thumma latad'unnahu, itafika wakati mtamuomba dua zenu, fala yustajaba lakum, hamtokubaliwa dua zenu, kwa sababu ya kuacha kuamrishana mema, kuacha kukatazana na mabaya. Anasema walikuwa wakikufuru, wakiwaua mitume na kuwa walikuwa wakimaasi Mwenyezi Mungu, ndio yamewafika hayo. Laisu sawaa, laisu sawaa, ndio hawako sawa, hawako katika daraja moja. Hao Mayahudi na Manasara tunaowazungumza, bado hapo Mwenyezi Mungu anatumia uadilifu wa hali ya juu. Anataka kusema wako katika level tofauti Mayahudi na Manasara. Wapo waumini, wapo makafiri, wapo wanafiki, wapo mafasik. Laisu sawaa, hawako sawa wote. Sio wote tunaowazungumza hapo kwamba wamelaaniwa, ghadhab za Mwenyezi Mungu juu yao. La, laisu sawaa. Min ahli alkitabi ummatun qaima, miongoni mwa watu waliopewa kitabu liko kundi qaima, yani lililosimamia mambo yake kwa uadilifu, lililokuwa sawa. Lipo kundi kama hayo tuliyoyataja hapo.
Min ahli alkitabi ummatun qaimatun, kuna kundi la watu lililosimama sawa, yani mustaqima. Qaimatun yatluna ayati llah, ndiyo linazisoma aya za Mwenyezi Mungu, ana al-laili, wakati wa usiku, wa hum yasjudun, na wao ni wenye kusujudu. Maana ya kusujudu, maana ni wenye kusali. Na imetajwa sijida kwa sababu katika kiungo muhimu sana katika sala ni sujud. Mtume anasema aqrabu ma yakunu al-abd, karibu sana mtu anapokuwa na Mola wake, wa huwa sajidun, ni pale unapokuwa katika sijida. Basi fa akthiru min ad-du'a, fanya wingi wa kumwomba Mungu pale katika kiungo au kipengele cha sijida. Kwa hiyo utukufu wa mwanadamu wote ni uso wake, ndipo palipokuwa na uzuri wake, ndipo palipokuwa na heshima kubwa, na ndipo panaposujudu. Kwa hiyo inaweza kumtaja mwanadamu uso wake tu ikawa imetosha, usimtaje mikono wala sikio wala kidole. Na ndio maana hapa sala imetajwa sijida tu, yatluna ayati llahi ana al-laili wa hum yasjudun, ay yusallun, wanazisoma aya za Mwenyezi Mungu usiku na mchana, yani wanasali qiyamul layl. Wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Hao Mayahudi wapo wanaomwamini Mwenyezi Mungu usiku, wapo wanaomwamini Mwenyezi Mungu, wanaoamrishana mema, wanaokatazana mabaya. Yu'minuna billah wal yawmil akhir, wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Ile iman ya kuamini siku ya mwisho ndiyo imani kubwa sana, kwa sababu siku ya mwisho ndo kuna mapambano, siku ya mwisho ndo kuna malipo, siku ya mwisho ndo final ya kila kitu. Kwa hiyo mtu anapoambiwa ameamini siku ya mwisho, mimbabi aula atakuwa zile nguzo nyingine zote za imani amekwisha kuzimaliza, ambazo ni sita: antumina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Kwa hiyo katika ummati wa Mayahudi wapo wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, yamuruna bil ma'ruf, wapo wanaoamrisha mema, wayanhauna 'anil munkar, wapo wanaokataza mabaya, wayusari'una fil khairati, na wapo ambao wanakimbilia katika kufanya mambo mema. Angalia uadilifu wa Allah, sio wanatukanwa tu kila siku Mayahudi. Wapo wengine wazuri, na ndio maana wanatajwa. Wapo waliosalimika, wapo waliokuwa na msimamo, wapo wanaoisoma Qur'an, wapo wanaofanya uadilifu katika mambo yao, kama tuliowataja kwamba man intamanhu biqintarin yuaddihi ilayka wa minhum man intamanhu bidinarin la yuaddihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Zote hizo zimetajwa katika aya zilizopita. Wayusari'una fil khairati wa ulaika minas salihin, na hao ni miongoni mwa watu wema watakaokwenda wamesalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yafalu, ndiyo wama yafalu min khairin, na jambo lolote la kheri wanalolitenda, yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin.